Mimi nataka niwaulize jameni, muhakikishe kwamba mnachukua vitambulisho kwa wingi. Muhakikishe kwamba vijana wetu wanachukua vitambulisho. Katika Huduma Centers in the Republic of Kenya kuna vitambulisho mingi zaidi ambazo watu wale wamechukua hawajaenda kuchukua hizo vitambulisho. Ukichukua kitambulisho hakikisha unarudi pale Huduma Center, alafu unapatiwa kitambulisho yako, na uhakikishe ya kwamba unajiandikisha kama mpiga kura katika taifa letu la Kenya. Tunataka watu wengi wajiandikishe kama wapiga kura hapa Tana River. Tunajua walishindwa kufanya kazi, walipatiwa kazi kubwa na watu ya Kenya, lakini wakashindwa na kazi, wakashindwa kupangana na wabunge sawa sawa. Mimi nilikuwa mbunge na tulikuwa tunafanya kazi na huyu women rep wenu na huyu mbunge wenu, tulikuwa pale bungeni. Huyo mjamaa akashindwa kufanya kazi. Saa hii yeye amejaa fitina, amejaa roho chafu, kazi yake ni ukabila, na tunamwambia atahakikisha ati ya kwamba watu ya Mlima Kenya wanatoka ndani nje ya serikali. Tutakaa ndani ya hii serikali tukiwa tunashikana pamoja na watu ya Tana River, tukiwa tunashikana pamoja na watu ya Garissa, watu ya Mandera, watu ya Isiolo, watu ya Marsabit, taifa yote ya Kenya. Tukae kwa hii serikali juu tumeona yale Mheshimiwa Rais ametia bidii kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya imesimama sawa sawa. Kwa hivyo wewe Gachagua, wachana kushinda unaongea maneno ya ukoo. Jana ulisema ama juzi nilisikia umesema ati Profesa Kithure Kindiki asitukanwe tena. Wewe ndio ulikuwa number 1 kutukana Profesa Kithure Kindiki. Unamuita majina, unamuita soprano, unamdundisha, unamwambia ati yeye ni Mr. Yes Sir, unamwambia yeye ni mtu bure kabisa. Kwani leo ndio umejua sasa Profesa Kithure Kindiki ni kijana ya mlima? Leo ndio umejua? Kama umejua hivyo kijana Kithure Kindiki ni mtu ya mlima, tunakwambia uambie hao watu ambao wanakufuata ya kwamba usupport Profesa Kithure Kindiki aendelee kuwa katika hii serikali ili 2027 kuelekea 2032 waendelee na Rais William Ruto. 2032 atengeneze serikali yake na aunganishe Kenya mzima. Kwa hivyo wewe Gachagua, ukiwa na watu wale wengine wa fitina, kama hutafanya namna hiyo, tunakwambia uendelee kukaa nyumbani. Aendelee kukaa nyumbani asikae? Aendelee kukaa nyumbani asikae? Kwa hivyo tunasema Gachagua home, Gachagua home, Gachagua home, Matiang'i home, Wamalwa home, Wamalwa home, wote home, Kalonzo home, Kalonzo home, Sifuna home, Sifuna home, wote home.
Kuna watu ambao tunawaita wako na kitu inaitwa political entitlement. Hawafikirii kama Waorma ni Wakenya wengine kama wao. Hawafikirii kama Waorma pia wanataka barabara, wanataka stima, wanataka maji, wanataka mengine. Wao wanaongea wao peke yake. Na sisi tunakusupport yale mazungumzo ambayo wameanzisha. Watu wako wa Mount Kenya East wakipata, sisi wa Pwani kuanzia hapa Wayu mpaka Taveta kule kwetu, kuanzia Lungalunga mpaka Kwale huko, tumeamua tutashikana, tupatie watoto wetu vitambulisho, tuweke kura zifike milioni 3, ndio pia sisi kama wa Pwani tuwe kwa meza, tuchague Rais William Samoei Ruto. Mwisho kabisa, waziri, we want you to go and tell William Ruto, kumekuwa kuna marais toka 1963, lakini rais ambaye amemaliza ubaguzi hii Kenya ni William Samoei Ruto. Amekumbuka hii Wayu akawapatia sub county. Hii Wayu hata DO ilikuwa ni ngumu kufika hapa. Saa hii Wayu wakati huu hata waziri wa public service, waziri wa interior anafika anakaa na watu wa Wayu. Nitoboe sitoboe? Niseme siseme? Ama nyinyi mnaogopa? So we want to tell wale watu ambao wanaeneza ukabila. Na leo nimeona wanatishia waziri Aden Duale.
Wanasema eti Aden Duale aende aandikishe statement. Kama kuna mkabila, kama kuna mchochezi number 1 ni Rigathi Gachagua. Niseme ama siseme? Wakati William Ruto alikuwa anapatia watoto wa Kiislamu, watoto wa wafugaji vitambulisho, huyu Rigathi Gachagua aliita watoto wetu ni Al-Shabaab. Mnakumbuka?
Tunataka kusema William Samoei Ruto ni two term. Sisi hatujui story ya kina Gachagua, hiyo ni hadithi. Wale ambao wanasema William Samoei Ruto two term, hebu nionyeshe mkono.
Program. Shukran.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa kufika hapa leo. Nafikiri wewe ndio leo waziri wa pili kukanyaga Gale Dertu. Waziri wa kwanza alikuwa ni Mheshimiwa Kindiki, alikuja kulaunch, na ni kweli kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto, kwa hivyo ni nadra sana waziri wa national government kufika sehemu kama hii. Waziri, brief history ni kwamba hii kijiji ya Waiboro I think is the largest katika hii Gale, nakosea, ndio the first mosque imejengwa. Nafikiri wakati hata sisi wengine hatujazaliwa. Msikiti ya pili ambayo sasa hii inatumika ilijengwa 2001.
Viongozi wetu, tunaomba Mwenyezi Mungu ampe busara, hekima, utulivu, unyenyekevu.
Because of interest of time, mimi nitakomea hapo. Ningependa Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakushukuru kwa kufika kwako pamoja na wageni ambao kwamba umeandamana nao siku ya leo.
Kuchukua fursa hii kumkaribisha DCC wa Gale Dertu pamoja na mgeni wa heshima. Karibu sana.
Asante sana Chief. Mjumbe wa Galole, Women Rep, wajumbe wengine.
Naitwa David Kibet Lawendi, mimi ndio sub county.
Wakaribishe waheshimiwa wenzangu, lakini unajua kila mmoja ako na kimo chake. Kwa hivyo Mheshimiwa Ahmed Hunt, Waziri, nafikiri tunagangana na yeye 2027. 2027 sisi tuko wengi sana hapa. Hivi wakuone
Spika ukitaka angalau ajitambulishe na jambo tafadhali.
Waziri aliyekuwa gavana wetu Mheshimiwa Hussein Dado, Mheshimiwa Mbungu tunakuona, aliyekuwa senator Mheshimiwa na Mheshimiwa Maka ananiambia salamu peke yake. Kwa hivyo waheshimiwa wote mliofika hapa.